Kwa hiyo kutokana na mpango huo ambao serikali ilikuja nao kujenga hiyo line sasa ambayo itatoka hapa kwenda Kigoma na itatikilisha hicho kituo cha Urambo ambacho kinaitwa Uhuru. Hiyo line nzima ina gharama yake ni kwa maana line pamoja na substation ni takriban bilioni 40. Kwa hiyo kutokana na ujenzi wa line hiyo sasa italeta unafuu mkubwa, na hiyo line kule inakopita kuna baadhi ya vijiji ambavyo vinaathirika, ambavyo kwa wilaya ya Uyui viko vijiji 6 ambavyo ni kijiji cha hiki cha Ilolangulu, kuna kijiji cha Ulimakafu, kuna Tumaini, Mabama, Ndono pamoja na Utemini. Kwa hiyo mpango uliopo sasa ni kulipa fidia ili sasa kuwa huru kwa mkandarasi aweze kuachia ile njia kuendelea kufanya kazi yake, na wananchi ambao kwa ujumla wanaathirika na hiyo njia ambayo mradi unapita jumla ni wananchi 265, na gharama ya fidia kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni milioni 544.48. Kwa hiyo naomba nitoe salamu za kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TANESCO kwanza kuwashukuru kwa ajili ya uvumilivu wenu. Tunajua mradi umeanza muda mrefu na kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu sana kwa ajili ya kutaka kulipwa fidia, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shukrani za kwanza ziende kwa Mheshimiwa Rais yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye ametoa hizi fedha sasa kwa ajili ya kutekeleza mradi pamoja na kulipa fidia. Lakini tunashukuru pia mbunge wenu, mbunge wa Uyui Mheshimiwa Almasi Maige amekuwa mstari wa mbele sana kutusaidia kufuatilia ili kupata hizo fedha ziweze kupatikana Wizara ya Fedha. Tunajua Wizara ya Fedha kuna queue, kuna malipo ni mengi, lakini kuweza kuzipata hizi kwa sababu ya jitihada zake pia. Lakini mwisho ni washukuru sana wananchi, mmetuvumilia kwa muda mrefu. Ni kweli kuna wengine kwenye maeneo yao hawakuweza kuingia kulima kwa wakati, na tunashukuru sana maadamu hizi fedha zimepatikana majira haya, tunajua ndio tunajiandaa na kilimo, kwa maana yake itawapa nafasi ya kwenda kununua mashamba mengine, kwa sababu baada ya kulipwa hamtaruhusiwa tena kuingia kwenye yale maeneo, kwa sababu sasa kazi rasmi zinaendelea kufanyika. Utaratibu wa kulipa tutakuwa na siku 7 za kulipa. Kesho tunaanza hii wilaya hapa tulipo, kijiji cha Ilolangulu ambapo ndo hapo watu wengi, na baada hapo tutaomba kwa muda mfupi tutakapotoka, kama kuna watendaji wapo katika vijiji nilivyovitaja, ili tuweze kuteta kidogo, wao turahisishie logistics, jinsi vijiji vilivyojipanga iwe rahisi, tunatoka kimoja kwenda kingine, ili hata kama kuna mwananchi ambaye kwenye kijiji tulichopita amesahaulika apate wepesi wa kusogea kijiji cha jirani kuweza kupata malipo.